Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtetezi wetu Bwana Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ndugu zangu, nimepewa kibarua kizito mjomba wangu hapa, nafasi tu ya upendeleo, lakini wasomi wako chini. Wasomi ambao walikuwa wasimame na wazungumze wako hapa chini, lakini kwa kuwa tu na mimi nimependelewa na ndugu zangu, basi nitafikisha insha Allah kile nitakachojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ima ni aya moja mbili, basi iweze kutupa manufaa. Tachukua aya ambayo alizungumza Mwenyezi Mungu kumwagiza mtume wake, ambaye ipo ndani ya surati Al-Araf aliposema, watulu alayhim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha faatba'ahu shaytan wa kana minal ghawina. Hii ni mtume aliagizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba wasomee habari za yule ambaye tuliyemuelimisha, tuliyemfundisha sisi maneno yetu na akayajua, kisha akajivua na maneno yetu hayo, wala asiyafuate tena. Watulu alayhim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha faatba'ahu shaytan fakana minal ghawina. Unaona, mtu huyo kasoma, kaelewa kile alichokisoma, lakini tatizo kapuuza kile alichokisoma tena asikifuate, na yeye akawa tena anamfuata shetani, na akawa yeye miongoni mwa wapotezaji badala ya kuwa miongoni mwa waongozaji. Sallu ala Muhammad. Sasa ikaendelea aya ingine inayofuatia, anasema walau shi'ina la rafanahu, walau shi'ina la rafanahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba hawahu. Hivyo tungelitaka sisi tungelimpandisha daraja kutokana na elimu yake hiyo, lakini yeye kagandamana tu katika ardhi. Bimaana yeye kaweka mapenzi katika ardhi, hakufuata yale ambayo Qur'ani imemwelimisha, na akafata tu matamanio ya nafsi yake. Mathaluhu kamathalil qalbi in tahmilu alayhi yalhath au tatrukuhu yalhath dhalika mathalul qaumi alladhina kadhabu biayatina faqsusil qasas la'allahum yatafakkaruna. Sasa mtu huyo amepigiwa mfano wa umbwa, mathaluhu kamathalil qalbi, mfano wake ni kama vile mfano wa umbwa. Intahmilu alayhi yalhathu au tatrukuhu yalhathu, mbwa unapomkimbiza yeye ni kuhema tu, ulimi nje. Au usimkimbize yule mbwa, akae tu katulia kwenye kimvuli asubuhi mpaka jioni, vile vile yeye ni kuhema, ni ulimi nje, hamna tofauti. Kachoka hakuchoka, hamna tofauti kwake. Kwa hiyo yule aliyesoma na hakufata yale masomo, basi kusoma kwake na kutosoma ni kitu kimoja. Sasa mfano wa namna hiyo, wenye kupuuza aya za Mwenyezi Mungu, ndiyo mtume aliagizwa sasa, hembu wasimulie kiso hiki ili wapate kufikiri. Sasa utakuta sisi wasomi tena pengine mara nyingi ndio wenye kuharibu. Ndio maana mtume alisema innal ulama warathatul anbiya, wasomi ndio warithi wa mitume. Sasa mitume hawako, wale warithi ndio wanafanya kazi ya kuiendeleza dini. Lakini vile vile mtume tena akasema afatudinu thalatha, wauaji wa dini ni watu wa sampuli tatu.
Faqihu fajirun, tena akaanza na mwanazuoni ambaye ni muovu. Unaona? Kwenye taalimi kule amesema fasadun kabiru alim, angalia. Bado tena anazidi kusema tu yule mjuzi ambaye ni mharibifu. Na leo hii wanasema kwamba eti mrungi haujatajwa ndani ya Qur'ani. Mungu amesema la ta'khudhuhu sinatu wala naum. Mungu hachukuliwi yeye na usingizi wala na sahau. Wanazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay. Mtume aliambiwa hivyo kwamba tumekuteremshia wewe hiki kitabu na kitabu hiki ndio ujulisho wa kila kitu. Aya nyingine ikasema ma faratna fil kitabi min shay, halijapata kuachwa jambo lolote ndani ya Qur'an. Sasa wewe ambaye unasema haukutajwa, wewe na Mungu tufuate nani? Kwa hiyo tayari ukisema hivyo Qur'ani ina mapungufu, ndio maana yake. Ina maana haikukamilika. Rudi ukasome vizuri, wewe unaisema namna hiyo. Kasome vizuri, kwa sababu unapoteza haki kwa kile unachokipenda wewe. Ndugu zangu, hiyo ni hatari. Turudi tuache huko. Usije ukahalalisha kitu kwa vile ambavyo wewe unavipenda. Ndio kama wale walimu ambao wanasema hivi, idha faqadul maliha falqabihu maliha, kikikosekana eti kizuri, kile kibaya ndio kinakuwa kizuri. Sasa kama wewe hujasoma utapelekwa mahali pengine kwa kauli hii. Hii ina mahali pake, sio kila mahali tu. Hii wanaegemea hata wazinifu. Yeye hajaoa alafu anasema hivyo sasa. Sasa wewe hujasoma unapotezwa.
Ni kweli, ni kweli napoteza.
Eti kakosa mke basi kwa dharura. Wewe wapi? Ndugu zangu, hii haifai. Acha kabisa kabisa kabisa. Mrungi umekatazwa ndani ya Qur'ani. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasulihi. Mkitatizana katika jambo rudini katika Qur'ani. Sasa kama jibu hamna, Mungu anasemeje turudi kule ili tupate majibu?
Naam, naam.
Hata katika surati Muhammad nakumbuka kama kuna aya imesema hivi, inna Allaha yudkhilu alladhina amanu wa amilu salihati jannatin tajri min tahtiha al-anhar walladhina kafaru yatamata'una wa ya'kuluna kama ta'kulu al-an'amu wan naru mathwa lahum. Jamani, hapa si tayari mrungi huizuiliwa hapa.
Naam, naam.
Sasa wewe unataka usomewe vipi?
Naam, naam.
Sio imetaja?
Ni kweli.
Hawa watu wanasoma vipi jamani? Kama vile alivyosema Mwenyezi Mungu, wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu. Lakini kamba aliyoitaja ni kamba gani? Ya mbuyu?
Hapana. Naam.
Si dini?
Naam, naam.
Si fumbo hiyo? Fumbo mfumbie mjinga, mwerevu.
Atambua.
Sasa wale waliosoma na hawakuweza kuyaelewa haya, bado yuko katika ujinga. Yeye arudi tu akasome vizuri.
Naam, naam.
Naam, akasome vizuri.
Naam, naam.
Mungu hawezi akaleta kitu ambacho ni pungufu hata kitu kidogo. Hakuna, mambo yote yamekamilishwa ndani ya Qur'ani. Hata mtume kule saa ametamka. Tuliambiwa kama sio kwenye Qur'ani basi tuangalie kwenye maneno ya mtume. Sasa mtume hajatamka,